Hatimaye msanii Diamond Platnumz aka Simba la Masimba Dangote ama Chibudi Chibudi huyu hatimaye sasa hivi ameweza kumpongeza rasmi Wema Sepetu ama mpenzi wake wa zamani almaarufu tunaweza kutumia jina la ex wake wa zamani. Kipindi kile Diamond Platnumz yupo na Wema Sepetu kama 20 kitambo hapo, kama 2016 huko, 2013 huko, sijui 2014 huko. Walikuwa wote kwenye mahusiano, lakini unajua hawakudumu, kila mtu akafata shughuli zake na kila mtu akaweza kupata mpenzi mwingine. Sasa comments zilikuwa ni nyingi, wanasema kwamba mbona Diamond Platnumz hajapongeza kumuona alivyomuona Wema Sepetu amepata mtoto. Comments zilikuwa ni nyingi. Lakini hatimaye Diamond Platnumz ameweza kumpongeza na pia ameweza kufika nyumbani. Baada ya kufika nyumbani akatoa mchango wake. Si unajua ile ukishamwona mtoto huwa unaacha kitu chochote kidogo pale, iwe zinaitwa zawadi za watoto mtazamaji. Unaenda unaacha zawadi, kama ni hela, kama ni nguo, pampers, yani chochote tu kile ambacho unajisikia kumwachia mtoto na kiacha pale. Sasa Diamond Platnumz amefika pale akatoa zawadi zake na hakuna ubaya, akamsalimia pia Whozu, hawana ubaya. Si unajua mtazamaji, maisha yanabidi yasonge. Hata kama mtu alikuwa ni mpenzi wako mkaachana akapata mwingine, basi maisha yanazidi kusonga tu. Nikumbushe kidogo sababu ya Diamond Platnumz kuachana na Wema Sepetu. Unajua Wema Sepetu kipindi kile alikuwa ni mwigizaji maarufu sana, mpaka sasa bado maarufu, lakini kipindi kile alikuwa ni wa moto sana. Na kila mtu alikuwa anamhitaji kuigiza kwenye sinema ama movie yake. Lakini kipindi kile ndio ambapo muziki wa Diamond Platnumz ulikuwa unaanza kuinukia. Sasa yani tuseme Wema Sepetu alikuwa akashajipata, Diamond Platnumz bado. Sasa Wema Sepetu alikuwa anataka vitu vya gharama, vitu vya ghali, na Diamond Platnumz uwezo wake ulikuwa bado uko chini, ndio muziki pale ulikuwa unaanza kushika. Sasa akaona huyu nikimwendekeza basi nikimpatia vile vitu anavyovihitaji, mimi mziki wangu nitazidi kudidimia na nitazidi kwenda chini. Ikabidi wakaweza kuachana tu, kaweza kuachana ili Diamond Platnumz awekeze kwenye mziki kidogo ili aweze kufanikiwa. Sababu angewekeza kwenye mapenzi basi hangefika mahali yupo sahihi. Kwa hiyo wakaweza kuachana namna hiyo, lakini sasa hivi pia amesikia amepata mtoto, amefika tu kupeleka salamu zake na hata kupeleka zawadi zake mtazamaji. Hilo ni jambo zuri, ni jambo zuri ambalo linaonyesha ushirikiano kwa wote. Unajua sio jambo lepesi mtazamaji, mtu kupeleka kwa zawadi kwa ex wako na unajua kabisa uko na mpenzi, unajua kabisa akishaolewa. Wengi huwa watachukulia vibaya, wengi watamind, wataona kama bado mko na mahusiano, lakini kwa Whozu hajachukulia vibaya, ameona tu ni jambo la kawaida na maisha yanazidi kusonga mbele. Bwana azidi kuwa nami, nazidi kukuletea taarifa zingine hizi kuhusiana na sakata hili la Wema Sepetu ama kuhusiana na swala hili la Wema Sepetu yeye kupata mtoto. Unajua nashangaa kwa nini hili swala la Wema Sepetu linaongelewa sana, ni kwa sababu Wema Sepetu ni mtu maarufu, alafu alikuwa ametafuta mtoto kwa muda mrefu, alikuwa hapati. Sasa ndio maana umeona imetrend, lakini ingekuwa ni mtu kawaida tu anakuwa akizaa kila mwaka anazaa, basi hakuna mtu angeshughulika kumuongelea. Ingepostiwa tu mara moja, bana Wema Sepetu kashapata mtoto basi. Lakini sasa hivi linaongelewa sana ni kwa sababu alikuwa amekata matumaini ya kupata mtoto, lakini sasa hivi amerudisha matumaini sababu amepata mtoto mmoja. Bwana azidi kuwa nami, nazidi kukuletea taarifa zingine baadaye.